Mbili akirudi tena nataka urudishe tena hiyo kadi ya chama chako kipya, wewe urudi CCM, sawa sawa? Eh.
Sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Na nazungumza na wenzangu kule, nisikia kule jimboni kwangu kule jana wanazungumza, oh, sijui Mpina rudi, sijui nyumbani, sijui rudi wapi. Nyumbani, nyumba ipi? Nilishasema mimi sitarudi CCM. Nimeondoka CCM, sitarudi CCM. CCM inaumwa ugonjwa ambao hauwezi kupona kwa tiba. Hauwezi kuwa na chama ambacho hakishughuliki tena na matatizo ya wananchi. Mimi nilipewa kibali na wazazi wangu, nilipewa kibali na wananchi cha kuwa kiongozi wao wa kutetea na kutatua matatizo yao. Sasa chama ambacho hakijishughulishi na matatizo ya wananchi, chama ambacho kimekuwa cha watu tu watafuta maslahi, chama ambacho uonevu umebarikiwa, chama ambacho wanaalikana kugawana keki ya taifa kama siku ya birthday. Watu wanakufa bila matibabu, watu wanakufa wanaenda hospitali hakuna dawa, watu wanadhulumiwa, watu wanauawa. Chama ambacho hakiwezi kuzungumza hayo. Na ndio maana hata walipoingia kuchangishana yale mabilioni yao ya fedha, niliwaambia watafilisika tu, watafilisika. Nadhani hata hiyo chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1 na kuendelea. Chama cha ACT Wazalendo kikitumia bilioni 10 kwenye uchaguzi huu, CCM inabidi watumie zaidi ya trilioni 1, na kwa kweli hawawezi kushinda uchaguzi huu. Hakuna tena wananchi wanaoweza kuvumilia kuwa na chama cha ovyo kiasi hiki. Wananchi wanawindwa, wanauawa, watu wanazungumzia wenyewe maslahi yao tu. Unazungumza Mpina, Mpina rudi, nirudi kufanya nini? Yaani kwa logic ipi? Nini kilichobadilika? Na wanazozungumza Mpina rudi rudi, ndio hao waliokaa kwenye vikao wakaamua kuwafukuza wabunge wote wanaotetea matatizo, wanaotetea wananchi, wakafukuzwa ndani ya bunge, wakajifanya wao ndio wanaamua kwa niaba ya wananchi. Alichokipata pale Kisesa ataendelea kusimulia katika maisha yake yote. Na mimi nawashukuru sana wananchi wa jimbo la Kisesa kwa kile walichokifanya, kuonyesha kwamba wananchi tusichezewe kiasi hicho. Hivi mnawezaje kuchezewa kiasi kile? Watu wanawafanyia kila aina ya hila, wanawafanyia kila aina ya uonevu, halafu anafika pale anazungumza apewe kula. Halafu leo hii bila uoga wanaenda kuomba kula. Naomba mahakama inifungulie hiki kikwazo ili tukamalizane na hawa CCM.